Asante sana mtazamaji kuendelea kuwa nami katika kipindi cha TUONGEE Asubuhi. Nimeanza nawe saa 1 kamili na saa 3 kamili. Basi nitakwambia kwa heri kwa niaba ya wote ambao tupo nao katika kipindi cha TUONGEE Asubuhi. Na sasa ni mjadala mkuu, na mtazamaji, kama tulivyokufahamisha ni kwamba tunajikita katika moja kati ya maeneo muhimu sana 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 sana, ni eneo la mazingira. Na kumekuwa na kauli nyingi tu kwamba mazingira ni uhai, uhai ni mazingira. Kwa hiyo tusipoyalinda basi yatabadilika, na bahati mbaya ni kwamba sisi pamoja na viumbe wengine hatutakuwepo hapa duniani. Kwa hiyo ni vema kila siku tukabuni mbinu mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba tunayahifadhi vizuri mazingira. Tulikuwa tukiongea hapa na wenzangu Abdalla Othman pamoja na Lucia Mkono kwamba ni vema tukaja na mbinu nyingi tu nyingi tu kuweza kuisaidia serikali pamoja na wadau wengine ili kuweza kuisaidia serikali katika kuhakikisha kwamba dunia, Tanzania inaendelea kuwa sehemu salama kwa binadamu na viumbe hai wengine. Sasa leo tutaangalia dhana nzima ya uchumi mzunguko. Unafahamu uchumi mzunguko ni nini na unasaidiaje katika eneo hili la mazingira? Katika kujadili haya kwa kina, nipo na wageni wangu, nipo na Bwana Oscar Munga, karibu sana kwenye kipindi cha TUONGEE Asubuhi.
Nashukuru sana.
Nipo pia na Mamlo Abdalla, karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Sambamba naye nipo pia na Lucky Lucky, yes, Lucky Michael, karibu sana kwenye kipindi.
Lucky.
Asante sana.
Naam, sasa hawa wote wanatoka taasisi ya ECCT, Environmental Conservation Community of Tanzania. Karibu sana kwenye kipindi.
Asante sana.
Asante sana.
Sasa walau tuweze kujua kwanza taasisi hii ni nini, imetoka wapi na inafanya nini. Karibu sana kwa ufupi.
Okay, taasisi ya Environmental Conservation Community of Tanzania ECCT. Headquarters zetu ziko Dar es Salaam, lakini pia tuna branch hapa Mwanza. Taasisi ambayo imeanza harakati za utunzaji wa mazingira mwaka 2020, lakini tumejikita zaidi kwenye kutoa elimu ya mazingira kwenye jamii, ndio maana tunasema community. Lakini pia tumejikita kwenye vitendo, maana elimu iendane na vitendo. Ndio maana leo tuko katika kuzungumzia uchumi mzunguko, tukiangalia zaidi ni kwa namna gani tunaweza kutumia fursa za kubadili taka kuwa fursa na namna gani mwananchi anaweza kufaidika na utunzaji wa mazingira.
Sawa, asante sana kwa introduction nzuri. Pengine kuna la kuongeza kwenye hilo, walau mtazamaji aweze kuwatambua na mnachokifanya kabla tuingia sasa kwenye mjadala wetu. Karibu.
Okay. Yes, taasisi ya Environmental Conservation Community of Tanzania imekuwa ikitoa elimu hususan kwa vijana na wanawake kupitia community activation pamoja na kuwaleta vijana kwenye program mbalimbali. Tuko na program inaitwa She Leads Green Action ambayo tumeweza kufanya kwa mihula mitatu upande wa Pwani, lakini upande wa mihula hii iliyopo sasa hivi kuanzia muhula wa 4 tumekuja upande wa kanda ya Ziwa ambapo tumewapa elimu wasichana na mabinti miaka 18 mpaka 35 waweze kuwa vinara na viongozi wa utunzaji wa mazingira kwenye jamii zao. Tunawapa elimu lakini wanarudi katika jamii zao kuangalia changamoto za kimazingira ili wawe wao viongozi wa kuleta solution ama suluhu kwenye changamoto za kimazingira. Lakini pia tuna mradi unaitwa EcoWare ambao uko specific katika kupunguza taka nguo kwenye jamii zetu. Lakini pia tumekuwa tukijihusisha na usafi wa mazingira hususan zaidi kwenye kukusanya takwimu za taka za plastiki na kuendelea kupambana na janga la plastic waste. Lakini pia kupitia miradi yetu tumekuwa tukifanya restoration activities, upandaji miti mashuleni, lakini pia kwenye kupanda miti ya mikoko tunasema mangrove.
Ndio.
Tumekuwa tukifanya kule upande wa pwani, huku bado hatujaweza kufanya huku mangrove restoration, lakini shughuli za upandaji miti tumekuwa tukifanya huko, sababu ukiangalia swala zima la mangrove limekuwa likijikita zaidi upande wa pwani.
Kozi huko, yeah.
Lakini pia tumekuwa tukitoa elimu ya mazingira mashuleni hususan kwa watoto. Tuko na program inaitwa Green Generation ambayo moja kwa moja imejikita kuwajengea uwezo na kuwatengeneza hao watoto wawe mabalozi wa utunzaji wa mazingira, tukiamini kwamba ukimwezesha mtoto toka akiwa mdogo ni rahisi yeye kubeba ile ajenda ya utunzaji wa mazingira kuliko sisi watu wazima. Wakati mwingine unaona kama ni ajenda ya serikali ama ni ajenda ya taasisi au mashirika fulani. Kwa hiyo tuko pale kwa ajili ya kuwajengea uwezo watoto ili waweze kuwa sehemu ya utunzaji wa mazingira.
Lakini pia tumekuwa tukiwajengea uwezo jamii yote kwa ujumla, jamii mbalimbali hususan jamii ya ufugaji, wakulima, tumekuwa tukiwagusa pia kwa ajili ya kuona namna gani wanaweza kufanya kilimo endelevu, kilimo ambacho kinaendana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi.
Ndio. Sawa, nashukuru sana kwa utangulizi huo mzuri kabisa. Mnachokifanya mnastahili pongezi kwa sababu mnasaidia pia katika kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuwa sehemu safi na salama kwa kila kiumbe kuishi. Sasa natamani kujua tunaposema dhana nzima ya uchumi mzunguko, sasa hii inaingiaje kwenye eneo pia la mazingira? Karibu.
Asante sana. Dhana ya uchumi mzunguko ni pana kwa kiasi kikubwa, ambapo tunasema circular economy ipo katika kila sekta.
Ndio. Mm.
Utaenda kwenye kilimo utaikuta, utaenda kwenye construction utaikuta, utaenda kwenye viwanda utaikuta.
Mm.
Sasa ukiangalia dhana hii kwenye mradi wetu wa Ecoware, Ecoware tunadili sana na hizi textile waste. Textile waste kama unavyokumbuka, tulikuwa tuna janga la plastic waste, ambapo tulikuwa tuna mifuko ile ya plastiki, tulikuwa na zile chupa za plastiki. Hapo awali ilitusumbua sana kwenye mazingira yetu.
Mm. Ndio.
Ilikuwa kila unapopita mtaani unakutana na uchafuzi wa plastiki.
Mm.
Ukipita kwenye mitaro unakuta, ukipita barabarani unaiona.
Mm.
Sasa baada ya serikali kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba tunaiondoa ile plastiki, na kwa sasa hivi ukiangalia mtaani hakuna plastiki.
Ndio. Juhudi zimefanyika kubwa sana na zimesaidia.
Juhudi zimefanyika na serikali na tunapongeza sana kwa kiasi kikubwa, na sisi tumekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba plastic waste hazipo, na zile chupa sasa hivi unaona zinakusanywa, zinarejelezwa.
Mm. Ndio.
Huwezi kukuta chupa sasa hivi imekuwa ni dili, imekuwa
Mm. Na juzi tulikuwa tumefanya hapa kwenye eneo la uchumi, biashara ya chupa hizo.
yes, chupa imekuwa ni pesa.
Ndio.
Sasa baada ya plastiki kumalizana nayo, sisi kama Tanzania tunajikuta sasa tunaingia kwenye janga lingine la taka nguo.
Mm. Ndio.
Taka nguo ni hatarishi. Imekuwa kwamba sasa hivi tukimaliza kuvaa nguo zetu zikishakuwa tumezichoka au zimechoka, tunazitupa, na tunapozitupa zinaenda kuleta madhara makubwa kwenye mazingira. Tukiangalia katika mfumo mzima wa usimamizi wa mazingira au waste management, usimamizi wa taka, mara nyingi tuna ile kawaida hatufanyi sorting wakati tunapoenda kutupa taka zetu, tunazikusanya kwa pamoja, tunazipeleka kwenye municipal dump site.
Mm. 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 Ndio. Sahihi.
Yes, lakini sasa kwa upana mkubwa wa textile waste ni kwamba tunaenda kuangalia kwenye waste management upande wa sorting, kuhakikisha kwamba hatuzitupi, tunazirejeleza, lakini tunaenda kuangalia kwenye mfumo mzima wa sera. Sera yetu inasemaje? Kuna ile extended producer responsibility.
Mhm.
Yes, lakini pia kuna ile import and export. Sasa kwenye importation tukumbuke kwamba kuna nguo nyingi sana zinaletwa za mtumba, nyingi sana, na nyingi hazina viwango.
Ndio. Sahihi. Mm.
Sasa unajikuta unaivaa nguo mara chache inakuwa inaisha, na ikishaisha maana yake unaenda kuitupa.
Mm.
Ukitupa inaenda kwenye mazingira, inaleta madhara. Lakini pia sasa hivi kuna production ya nguo ambazo tunaziona hazina viwango. Unanunua t-shirt mpya kabisa, wala hata sio mtumba. Unaivaa mara mbili, unaifua mara mbili. Sisi wanaume ilishafika huko.
Nimeshafika huko.
Sisi wanaume tunavaa zile cadet.
Shingo ndio.
Yes. Cadet zetu sasa hivi ukifua mara mbili mara tatu na sabuni ya unga imepauka.
Shachakaa kweli. Imepauka. Mm.
Maana yake sasa mimi siwezi kuivaa tena.
Wengine wanakuambia usifulie sabuni fulani.
Yes, sufuria sabuni fulani.
Zamani mbona tulikuwa tunafulia sabuni zote?
Yes. Ukipeleka kwenye mazingira maana yake inakuwa ni taka na inakuwa ni taka hatarishi.
Mm. Ndio.
Lakini pia tunaangalia katika mfumo mzima wa capacity building, yani kuwawezesha vijana na wanawake, kuwajengea uwezo, ambao pia tulianza Dar es Salaam, tumefanya kwa kiwango kikubwa, na kwa bahati nzuri Dar es Salaam pale tuweza kupata kituo cha Ecoware ambacho kinakusanya hizi nguo ambazo zishachoka, tunazirejeleza, tunafanya upcycling, tunatengeneza bidhaa mbalimbali, mwenzangu atazisema hapa na tunaweza tukaonyesha pia.
Kuwajengea uwezo eh?
Lakini tunaangalia katika mlengo wa creative arts. Tunapozikusanya zile nguo, badala ya kuzitupa, tunaweza tukazibuni, tukatengeneza bidhaa nyingine, tukatengeneza mabegi, tukatengeneza mavazi, tukatengeneza a lot of product ambazo zinatokana na textile waste.
Mm.
Lakini katika mfumo wa mabadiliko ya tabia nchi, tunajua kabisa katika uzalishaji wa hizi textile product tunatumia energy nyingi sana katika production.
Ndio.
Sawa? Na sasa hivi watu wakishazikusanya zile nguo, ana option moja au mbili. Ya kwanza kuzitupa, ya pili kuzichoma. Ukizichoma maana yake tunapelekea uzalishaji wa hewa ukaa ambayo inaenda kuleta mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ukiangalia hii dhana ya circular economy ni pana, Na sisi tumeamua sasa, hebu tujie katika ujio wa textile waste.
Sawa sawa. Asante sana kwa maelezo mazuri. Mtazamaji, na bila shaka unafuatilia kipindi hiki, ameeleza hapa, na juzi tulikuwa tuna mjadala hapa kwamba zile chupa zile za plastiki sasa hivi walau ukikusanya ikawa kilo moja zikawa kilo kadhaa hivi, basi unakwenda kuuza na imekuwa ni dili, ni fedha ile. Sasa kumbe kuna eneo jingine pia ambalo ni fedha, na hawa wamekuja na ubunifu huo na pia katika uchumi mzunguko. Kwa hiyo wameona kwamba hiyo itasaidia kwa kiwango kikubwa sana. Kuna wadau wengine walishakuja hapa wakaeleza pia kwamba kuna utamaduni fulani wa makabila fulani kwamba mtu anapofariki zile nguo zake, hasa maeneo ya visiwani huko, zile nguo zake wanakwenda kuzitupa. Zile nguo wanazitupa wapi? Wanatupa ziwani. Yaani amefariki wanamzika, lakini zile nguo wanaenda kuzitupa kule. Sasa ile inaathiri mazingira moja kwa moja. Sasa hawa wadau na wenyewe pia wamekuja na ubunifu ni kwa namna gani wanaweza wakabadilisha zile nguo ambazo unazitupa wewe. Madekio yanakuwepo mengi tu, ukichoka nguo unatupa, lakini mwisho wa siku kuna namna ya kuweza kufanya. Sasa hebu tuambie ndugu yetu hapo, tunafanyaje hapo? Yaani hizi nguo kama tunatupa zinaweza zikawa dini na tukazivaa tena mara nyingine. Ah, ina shida. Okay, sawa sawa. Sawa. Karibu, karibu sana.
Asante sana.
Tuweke tu hapo, haina shida. Weka tu hapo, haina shida.
Hapa.
Karibu.
Sawa, asante sana. Kama ambavyo wametangulia wenzangu kuelezea kuhusiana na kazi ambazo tunafanya ICCT, lakini kikubwa ambacho tunaweza tukakizungumzia kutokana na Oscar alichokisema hapa, tunaenda moja kwa moja kwenye mradi wetu wa EcoWare.
Sahihi kabisa.
EcoWare ni mradi ambao unawezesha vijana katika kubadilisha EcoWare.
Unaitwa Eco Wear. Wear ni kuvaa, eh? Sawa.
Huu mradi unalenga katika kuwezesha vijana kubadilisha taka nguo kuwa kwenye bidhaa zenye thamani.
Okay.
Yes. Ndio ambapo tunaingia kwenye uchumi mzunguko. Sasa kazi yetu sisi kubwa ni katika kupambana na kupunguza textile waste. Tumeona kuna fursa ya kuwawezesha vijana ambao wako fresh kabisa, hawana uwezo, hawana ujuzi, lakini pia hata wale vijana ambao wana ujuzi.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunawapa mafunzo katika kutumia hizi textile waste au taka nguo kutengeneza bidhaa tofauti tofauti zenye thamani ambazo zinaweza zikanunulika na zikaleta tija katika maisha yao, lakini katika mazingira. Kwa hiyo kutokana na taka nguo, sisi tunawafundisha kutengeneza bidhaa, kwa mfano mabegi, mavazi, tuna vifaa tofauti tofauti vya nyumbani. Umezungumzia hapa kama makanyagio ya mlangoni, tuna vifaa kwa mfano hapa
Ndio, ndio, ndio. Tuoneshe, tuoneshe.
tuna vifaa hapa, tuna mabegi, begi kama hili ambalo limetengenezwa kutokana na mabaki ya vitambaa tofauti tofauti.
Kwa hiyo hii ni mtu wote wametupa nguo nini zimechakaa, vitambaa.
Hii imetengenezwa kutokana na mabaki.
Nye.
Kwa mfano tukienda kwa mafundi cherehani, mafundi nguo ambao wanatengeneza vitu tofauti tofauti, mara nyingi wakikata vitambaa kuna vitambaa vingi vinabaki.
Ndio. Of course, ndio.
Sasa vile vitambaa badala ya kwenda kuvichoma au kuvitupa, sisi tunavikusanya.
Na wanatupa. Ndio.
Tuna mfumo yes, kunazalisha hewa ya ukaa.
Kuchoma kwanza kuna haribu mazingira, lakini kutupa pia kuna haribu mazingira.
Yes.
Ndio.
Yeah. Kuchoma kunazalisha hewa ya ukaa, lakini pia kutupa kunaenda moja kwa moja kwenye kufanya pollution, uchafuzi wa moja kwa moja kwenye ardhi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa sisi kwa kutumia vile vitambaa, kwa mfano hivi tunajaribu kupambana na hizo hayo madhara yote mawili. Kulinda mazingira yetu moja kwa moja kwenye ardhi na maji, lakini pia kulinda mazingira yetu kwenye uchafuzi wa hewa ya ukaa ambao unasababisha mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa mfano begi kama hivi, sio kwa aspect ya biashara, lakini tu niweze kujua kwamba vijana wengi waone kwamba wanaweza wakatoa ushirikiano mkubwa sana kwenye njia hizi za kuweza kuyalinda mazingira, recycling. Kwa mfano begi kama hili sokoni linauzwa kwa shilingi ngapi hili? Nimeshatengeneza labda nani, labda bei za vitu kama hivi. Kwa mfano begi kama hili sokoni linaenda kwa shilingi ngapi?
Ndio. Begi kama hili sokoni utalipata 45,000 mpaka 30.
Yes, nani. Sasa kuna wale ambao tumezoea yale mengine yale nani, lakini hii kama unavyoona ni kitu kizuri na ni imara.
Yeah.
Unaweza ukasafiri, unaweza ukampa mtoto akaweka madaftari yake.
Yeah.
Huu ni urembo wa kina mama.
Huyo vibanio.
Kwenye nywele inaitwa vibanio.
Ah, okay.
Kwa mfano ana nywele ndefu anaweza akabana nywele.
Sawa sawa.
Na hii imetengenezwa kutoka
Sasa nywele za nani zile kama za kina harusi wenyewe wasitumie hizi. Lakini basi hizi nani?
kuna vipochi kama hivi vipo.
Okay.
Mabaki ya nguo yale ndio yametengeneza hizi.
Lakini tuna hizi bag ambazo kwa sasa hivi tunazitengeneza kwa wingi sana kwa ajili ya kampeni yetu ambayo inalenga katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto wa shule.
Ndio.
Kwa hiyo tunatengeneza bag hizi kutokana na mabaki pia ya vitambaa.
Yeah, especially na jinsi zilizokwisha tu.
Ndio.
Especially kwa mfano jeans ambazo mara nyingi ukiangalia hizo, Oscar amezungumzia hapa kwamba tuna tatizo la nguo za mtumba. Kwa hiyo mtumba mara nyingi kule tunakutana na nguo za jeans zipo ambazo zinazalishwa kwa wingi, na hizi zinachangia kwa kiasi kikubwa sana kwenye pollution, hasa kwenye miji mikubwa.
Sawa sawa. Yeah.
Kwa hiyo sisi tunatengeneza bag kama hii ambayo hii inaenda moja kwa moja katika matumizi ya mtoto wa shule.
Sawa sawa. Naona kuna hizo nyingine ni jeans, ni.
Jinsi yes.
Jeans, kwa mfano nguo kama hii imetengenezwa na vipande tofauti tofauti vya vitambaa, ambayo hii ni kama kizibao.
Okay.
Yeah.
Hapo ukipiga nguo yako ya mikono mirefu ndani nyeusi au nyeupe.
Yeah.
Safi kabisa. Mtazamaji, kama unavyoona, lakini sio kwa nani upande wa biashara, lakini nafikiri unaweza ukaona kwamba wakati serikali kila siku ipo kwenye malengo pia ya milenia kuweza kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuwa sehemu safi na salama, lakini watu kama ambao wamekuja na ubunifu hivi. Sasa wewe wakati ukitupa nguo yako na kuweka madekio na kutupa tu, kama unavyojua unaharibu mazingira. Aha.
Sasa lengo kubwa kwetu sisi kuja na mradi huu, tunaona kuna fursa. Cha kwanza sio tu kutatua tatizo la uchafuzi wa mazingira, hapana, lakini pia kujenga msingi wa maisha endelevu na maisha bora kwa vijana na jamii kwa ujumla, ili mtu aone thamani ya kufanyaje, ya kuzitunza zile takataka au ya kuacha tabia ya uchafuzi na kutafuta suluhu ambayo inaleta faida kwenye maisha yake.
Sawa sawa. Sawa.
Kwa hiyo hapa tunatengeneza ajira kwa vijana moja kwa moja.
Ndio, ndio.
Yeah.
Sawa. Sasa nataka kujua kwa mfano elimu ya hivi. Tazama, so interesting. Yani nimekuwa interested pia kuweza kuona, nafikiri unasikia tu maneno ya Kiingereza kama recycling nini, lakini sasa hapa tunaona kwa vitendo kabisa wanachokifanya hapa kuweza kuhakikisha kwamba dunia inaendelea kuwa sehemu safi na salama. Sasa mnaifikiaje jamii sasa? Yaani kwa mfano kuonyesha kwamba kuna hivi na wewe niweze kujua kwamba labda ni dili, wafikie nyie, waongeze ubunifu, lakini pia watengeneze fursa na ajira, lakini kupitia vitu kama hivi.
Ndio.
Mnawafikiaje? Kwa mfano hapa Mwanza mmepanga kuwafikiaje?
Okay, kwa hapa Mwanza tumeandaa community activation, tunasema uhamasishaji jamii, ambapo tutaanza kesho mpaka tarehe 23 tutakuwa tunapita kwenye jamii, na tarehe 24 tutakuja na Mazingira Creative Festival ambapo tutafanyia pale viwanja vya Furahisha.
Ndio, ndio, ndio. Kesho. Okay. Okay.
Yes, kuanzia asubuhi mpaka jioni saa 10, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni.
Okay.
Lengo ni kuwaleta jamii waweze kupata hii elimu na kufahamu fursa zilizopo kwenye utunzaji wa mazingira. Kwa tarehe 21 tutakuwa viwanja vya soko na shule ya msingi Buhongwa kuanzia saa 10 alasiri.
Ndio.
Tutakuwa pamoja na kundi la Futuhi ambapo tutatumia pia maigizo na namna gani jamii inaweza kupata ile elimu kupitia maigizo, lakini pia mijadala kwa sisi pamoja na wananchi kwa namna gani wanaweza kujifunza na kuona fursa zilizopo kwenye utunzaji wa mazingira.
Okay. Yeah. Sahi.
Kwa tarehe 22 tutakuwa eneo la soko kuu Mwanza, muda huo huo saa 10 alasiri tutakuwa pamoja na Futuhi kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu ya mazingira, lakini pia kwa kutumia maigizo na sanaa kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha jamii kuelewa umuhimu na utunzaji wa mazingira.
Okay. Katikati pale. Yeah. Okay. Yeah.
Na tarehe 23 tutakuwa Buswelu Center muda huo huo saa 10 jioni.
Okay. Okay.
Lengo ni kuendelea kufikia jamii ili waweze kuelewa umuhimu wa utunzaji wa mazingira na fursa zilizopo kupitia EcoWare. Na tarehe 24 ndio tutakuwa na hilo tamasha kubwa kabisa la kuwaleta yes wadau pamoja kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10 jioni.
Furahisha pale. Kuanzia saa ngapi umesema? Kwa hiyo elimu pia mazingira itakuwa inatolewa pale. Na nyie tu kuna wengine pia ambao watakuwa wanatoa pale elimu.
Elimu ya mazingira. Yes, kabisa kabisa, na kwa kushirikiana na jiji pia tutakuwa nao na wataalamu wa mazingira kutoka jiji na kutoka Ilemela na Nyamagana, ili kuendelea kutoa hamasa kwenye jamii kuelewa namna gani wanaweza wakaona fursa zilizopo kwenye circular economy ama tunasema uchumi mzunguko, hususan kwenye swala zima la taka nguo.
Okay. Okay. Sawa, kwa hiyo nawahakikishia vijana kwamba wanaweza wakanufaika na wakatengeneza maisha kupitia hiki ambacho mnakifanya.
Yes, kwa kuongezea hilo, ulikuwa unazungumzia swala la upande wa entrepreneurship.
Ndio, ujasiriamali.
Yes, ujasiriamali na kibiashara. Ni kweli ni kwamba hizi bidhaa ukizitengeneza sasa hivi zinahitajika sana, hususan mabegi yale ya laptop.
Ndio. Na bahati mbaya jana tu nimenunua begi mimi ningechukua hii.
Yes, kuna mabegi ya laptop ambao ni mazuri sana, ni yanapendwa sana, na kwa upande wa Dar es Salaam tumeyauza sana.
Ndio. Yeah.
Yes, na kuna wageni pia walitutembelea, tuliuza bidhaa zetu sana. Labda tuzungumzia kwa hapa Mwanza, tuna vijana kama 10 ambao wananufaika kwa huu mradi, walipata mafunzo tangia mwezi wa 5 na wamejaribu kutengeneza bidhaa mbalimbali, na kati ya ambao wametengeneza bidhaa mbalimbali tumejaribu kuwatembelea, kiukweli wameshaanza kuziuza kabla hata hatujafikia ile final ya mradi, wameshaanza kuziuza.
Okay. Okay.
Kuna ambao wametengeneza mabegi kutoka kwenye hizi hizi jinsi wameanza kuziuza.
Okay.
Kuna ambao wametengeneza aprons, apron ni zile za kina mama ambao wanajaribu wanapika, yes.
Yeah, wakati wanapika wanafanya nini wanakuwa wamevaa.
Badala ya kwenda kutumia kitambaa kipya, basi tunatumia vile vitambaa tunaviunganisha, tunatengeneza aprons pamoja na ile kofia ya kwenye nywele. Lakini kuna ambao pia wapo kwenye creative arts wanachora picha kwa kutumia hizi hizi nguo. Tunavyojua taka nguo hizi, unakata, unachora ramani, unachora picha na unaweza ukauza. Wameshaanza kuuza. Kwa hiyo ni kwamba lengo letu baada ya kutoa haya mafunzo kuwawezesha vijana, lengo letu haswa ni kuhakikisha kwamba wanakuwa na uendelevu wa kibiashara, kwa sababu wote ambao tumekuwa nao ni tayari wapo katika mfumo wa eco fashion. Yes.
Nataka wa inspire na of course wavutie vijana wengi waone kwamba hii ni biashara, ni maisha, ni fursa.
Ndio.
Karibu.
Asante sana. Nashukuru kwa nafasi hii ambayo niseme ni adimu, lakini sisi kama ECCT kupitia mradi wetu wa EcoWare, ninaomba niwahakikishie vijana.
Sawa sawa, ongea nao.
Vijana wa Mwanza, ECCT iko hapa kupitia mradi wetu wa EcoWare. Hii ni nafasi ya kuona kuna fursa mpya ambayo tunaweza tukaikimbilia na tukawezesha maisha yetu, lakini pia tukasaidia kutunza mazingira yetu. Nikielezea kuhusiana na vijana 10 ambao tumewafikia, tayari wameshaona mwanga mpya wa kuboresha bidhaa zao na kutengeneza thamani zaidi ya bidhaa zao kwa kutumia upcycling ya textile waste. Na sisi ECCT tuko hapa kwa ajili ya kushirikiana nanyi vijana wote wa Mwanza kuendeleza mradi wetu wa EcoWare na kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo na nafasi zaidi ya kuboresha mfumo mzima wa eco fashion, kuhakikisha kwamba tunapunguza taka nguo, lakini pia tunaboresha maisha yetu. Kwa hiyo niwakaribishe sana kesho kutwa tarehe 24 pale viwanja vya Furahisha, mje wote mjifunze, muone mfumo mzima wa uchumi mzunguko, lakini pia mupate nafasi ya kuona bidhaa tofauti tofauti za EcoWare kutoka kwetu ECCT, lakini kutoka katika wadau wengine tofauti tofauti. Naamini ya kwamba kwa kile ambacho tunakifanya sisi kama mafundi cherehani, wabunifu na hata wale ambao wana kiu ya kujifundisha au ya kupata nafasi ya kujifunza katika eco fashion, katika industry ya eco fashion, wana nafasi ya kuja na kushirikiana nasi na kubadilisha maisha yao, lakini tukiendelea kuyaboresha na kuyatunza mazingira yetu. Kwa pamoja tuyatunze mazingira.
Tuyatunze mazingira.
Sawa, umeongea vizuri sana. Upatikanaji wa malighafi sasa ni rahisi au kuna ugumu pia?
Upatikanaji wa malighafi, tunashirikiana na mafundi nguo ambao kwenye yale mabaki ya vitambaa, fashion designers, lakini vile vile tunashirikiana na wale wanaouza mitumba, tunasema second hand clothes.
Okay. Okay.
Kwa kule Dar es Salaam soko kubwa kama Karume, Ilala, tumekuwa tukishirikiana nao wale wanaokata mabaro, yale mabaro wanaokuwa wanakata yale mabaki sasa, baada ya kwenda kuyatupa sisi tunatumia kama malighafi.
Yeah, ndio. Okay.
Lakini pia wadau mmoja mmoja, kama wewe hapo labda nguo zako tayari ulikuwa umezivaa, lakini sasa hutaki hauzitumii tena, baada ya kwenda kuzitupa sisi tunakuwa tunazipokea kwenye kituo chetu.
Yeah, ndio.
Tuko na kituo pale Tabata Kimanga, Ilala, jijini Dar es Salaam, ambapo huwa tunakitumia kwa ajili ya kupokea hiyo michango kutoka taasisi mbalimbali.
Okay.
Pia wanakuwa wanachangia hizo nguo kwa ajili ya kuweza kutumia kama malighafi.
Na hii sasa mna yani ni handmade mnatengeneza kwa mikono na cherehani tu au kuna factory, yani zinatengenezwa zinakuwa processed kwenye nani kiwanda?
Okay.
Hii begi inatengenezwa moja kwa moja kwa handmade na kwa kutumia cherehani, na wanaotengeneza ni vijana ambao tumewapa
Okay, sawa.
Nimepita mtaani.
mafunzo sisi wenyewe.
Okay. Sawa sawa.
Yes, kama nilivyosema awali, anaweza asiwe na ujuzi wowote wa utengenezaji wa hizi product, lakini sisi tunamwezesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Na bado mnahitaji vijana wengine pengine waweze kujoin hii movement?
Ndio, na ndio maana tumekuja Mwanza.
Sawa. Sasa kwa dakika moja la mwisho kwa mtazamaji asikie kutoka kwako, wa inspire pia vijana.
Yes, nipende kusema kwamba tumeianza kampeni muda, na kwa kifupi ni kwamba tumeweza kufikia wananchi zaidi ya 10,000. Tumefanya kampeni jumla ya zaidi ya 60, na kama alivyosema mwenzangu kwamba tunatumia mfumo wa kukusanya kwa mtu mmoja mmoja au kwa mataasisi mbalimbali. Mpaka sasa hivi tumeweza kukusanya kilo kama 8,000 za hizi taka, ambapo wale watu ambao wameshamalizana na matumizi nyumbani, watu wengi tumekuwa tuna nguo nyingi ambazo hatuzitumii.
Yeah.
Huo ni ukweli.
Bahati mbaya ni kwamba wengine hata kanisani hawazipeleki, msikitini
Hazipeleki. Yes.
Ndio.
hawapeleki, kwenye vituo hawapeleki, wanapeleka tu kuchoma, hawajui kwamba wanaharibu mazingira.
Yes.
Kumbe kuna wadau hapa ambao wanaweza wakapokea. Wengine wanaogopa wakipeleka nguo yangu ivaliwe na fulani, ile nguo anaweza akaipaka dawa, akafanya nini, labda chuma ulete.
Yes.
Si unajua mambo ya Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo wapo wadau ambao ukiwapatia wanafanya hii hapa.
Yes, kwa hiyo tumezikusanya na tumezifanyia kurejeleza kuwa bidhaa mbalimbali. Nafikiri baada ya sisi kuendelea na huu mradi Mwanza, tutaanzisha pia kampeni ya kukusanya kwa upande wa huku ili tuweze kufikia watu wengi zaidi.
Okay.
Lakini specific kwa wanawake na vijana mpaka sasa hivi ambao tumewawezesha ni zaidi ya 100.
Okay.
Wamepata hii elimu, wameshaanza kufanya kutengeneza product mbalimbali kutokana na mafunzo haya.
Sawa sawa. Kwa sekunde 5 alafu tumalizie na madam hapo. Wewe umeshasema, si umeshamaliza?
Nimeshamaliza.
Tena umeongea na vijana. Haya madam hapo, executive director kwa dakika moja sasa, karibu.
Nipende kuwashukuru kwanza Star TV kwa kuweza kutupa nafasi hii kuweza kutoa elimu kwa jamii, lakini vilevile nitoe wito kwa vijana wa Mwanza waweze kujitokeza kwa wingi kwa hiyo tarehe 21 mpaka tarehe 24 kwenye tamasha letu, ili waweze kuhamasika na kujifunza kutoka kwa wadau ambao pia tumeweza kuwawezesha na wameweza kutengeneza product hizi, na ili waweze kuwa mabalozi wao pia wanaporudi kwenye jamii zao.
Yeah.
Na vile vile nitoe wito kwa serikali waendelee kutuunga mkono sisi kama vijana na hawa vijana ambao tunawawezesha waweze kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba hizi harakati haziishii tu mitaani, bali zinaweza kufika hata kwenye global stage.
Ndio. Yeah.
Nikiangalia kuna wadau mbalimbali, kuna mdau yuko Nigeria anatengeneza hizi bags kwa wingi sana na zimekuwa supported na serikali kupitia kampeni yetu ya Beba Ndoto. Tuna support watoto walioko katika mazingira magumu kuweza kupata begi za shule. Tukishirikiana kwa pamoja na serikali na wadau, tutaweza kuwafikia watoto wengi zaidi na kuweza kupata nafasi ya yeye kusoma akiwa anajiamini na kuweza kuhifadhi madaftari yake, vitabu vyake. Kwa hiyo tuendelee kuunga mkono hizi jitihada za utunzaji wa mazingira kwa sababu tunawasaidia vijana, lakini vile vile tunaendelea kuyatunza mazingira yetu.
Sawa, kwenye mitandao ya kijamii mnapatikana?
Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kupitia Instagram ecct_org, lakini pia kwenye mradi wa Ecoware tunapatikana kupitia Ecoware Project.
Okay.
Yes.
Natamani urudie tena kwenye, umesema CCT?
ecct_org.
Okay.
Yes.
Ni Instagram huko.
Instagram, Facebook ECCT org, LinkedIn ECCT Tanzania.
Okay. Okay. Sawa.
Yes.
Na kwenye website pia,
Tuna website pia.
Tuna website pia www.ecct.or.tz.
tovuti, eh? Sawa. Sasa kwa faida ya mtazamaji, wapo vijana wengi ambao wako inspired na kimsingi wanatamani sana wafikishe, wasiharibu mazingira, wafikishe hivi vitu kwenu na muweze kuvifanyia kazi, labda inasaidia kwa kimazingira zaidi. Pengine mnaweza mkataja namba moja tu ambayo mtu anaweza labda akawapigia anayetaka pia siku hiyo kuweza kushiriki nanyi.
Okay, anaweza kutupata kupitia namba 0752 83 47 58.
Vijana muisikilize vizuri namba hii. Kwa hiyo hata pia mtu mzima, si ndio? Watu wazima pia wanaweza kama wana nguo na nini wanataka wanaweza wakazifikisha, eh?
Yes, watu wazima, vijana kabisa wanaweza wakazifikisha kwa namba 0752 83 47 58.
Kwa namba
Lakini pia kuna namba nyingine kwa mdau wetu aliyeko hapa Mwanza, wanaweza pia kumtafuta kupitia namba 0764 64 32 10.
Natamani uhitaji taratibu hiyo ili mtazamaji wa Buhongwa kule, wa Magu, wa Nansio, wa Kwimba wapi uweze kuipata vizuri zaidi namba
Okay, 0764 64 32 10.
kwa mara mwisho.
0764 64 32 10.
Basi mimi niwashukuru sana. Nimesema tarehe
Tarehe 24.
Tarehe 24
24 furahisha pale.
Yes.
Kuanzia saa ngapi?
kuanzia saa 3 mpaka saa 10.
Kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 10.
Kama unaweza njoo na furushi.
Kabisa kabisa.
Njoo na furushi.
Labda jambo la mwisho kidogo tu.
Muda umetuacha. Nitakatiwa matangazo eh?
Amezungumzia kualika jamii, lakini sisi kama ICCT tuko hapa Mwanza timu mzima, na tunakaribisha pia taasisi, wadau na watu wowote, mashirika na kampuni na yeyote yule ambaye anaona kwamba kwa pamoja tukishirikiana tunaweza tukafanikisha swala zima la utunzaji wa mazingira, lakini pia tukawezesha vijana katika industry hii ya eco fashion na mazingira kwa ujumla.
Mashirika, kampuni.
Kwa hiyo tunawakaribisha kupitia hizo namba za simu, mtutafute, tutaweza kuwasiliana moja kwa moja.
Sawa. Okay. Nimeipenda sana. Sawa, asante sana. Basi mimi niwashukuru na nawaahidi kabisa kwamba siku tutakuwa pamoja pale na tutakuja kushuhudia hiyo furahisha, kwa sababu pia hapa kuna kipindi cha mazingira kinaitwa Tanzania Kesho.
Asante.
Bila shaka mtaweka pia hayo mambo pia kule.
Okay.
Sawa.
Sawa mtazamaji, basi leo nimekuwa na Oscar Munga, Program Advisor. Asante sana kuja kwenye kipindi. Nimekuwa pia na Mamlo Abdalla ambaye ni Head of Program ECCT. Asante sana kuja kwenye kipindi.
Asante sana.
Nimekuwa na Lucky.
Yes.
Lucky, nimehitaji Lucky. Lucky Michael, Executive Director, asante sana kuja kwenye kipindi.
Asante sana.
Basi hakuna la ziada katika kipindi cha TUONGEE ASUBUHI kwa siku ya leo. Tumekuwa na mjadala na nitawalika pia wakati mwingine, nafikiri kabla hilo jambo mnaweza mkaja hapa tena tukaweza kujadili kwa kina kuhusiana na mazingira. Kwa niaba ya Lucia Mkono pamoja na Bella Othman pamoja na Venita na Lavet Yaguye, timu nzima TUONGEE ASUBUHI. Mda wetu umekuwa nami Bernard James BJ, asante na nikutakia asubuhi njema. Spain, Argentina au France?
Spain.
Spain.
Spain, Spain.
Spain.
Kwa vile.
Kamusi ya Mtaa imehakikiwa rasmi. Hii ni sauti ya mtaa, hii ni fahari ya mtaa. Tukutane kila ifikapo Jumamosi saa 9 alasiri hapa Pasta TV. Kamusi ya Mtaa.
Fahari ya.